Za kurejea salama nchini kwetu Tanzania. Lakini pili, kizungumzie mashindano. Kweli mashindano yalikuwa magumu, yalikuwa na ushindani kama mlivyoona, lakini tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, tumeweza kupambana tulivyoweza na tumeweza kufika mpaka hatua ya nusu fainali, na kwa bahati mbaya tumeweza kutolewa na wenyeji wetu Uganda, mechi ya nusu fainali na kuweza kucheza mshindi wa tatu, na pia bahati mbaya tukaweza kufungwa mechi ya mshindi wa tatu na kuwa washindi wa nne wa mashindano. Kwa hiyo kwa kiujumla lengo letu lilikuwa kuchukua ubingwa na tumekosa kile ambacho tulichotarajia, lakini pia kwa hiki tulichokipata tunasema sio mbaya, kwa sababu hata ukiangalia mara ya mwisho timu yetu kufika hapa tulikofika ilikuwa kama 2013 kama sikosei, kama rekodi iko vizuri, lakini kwa hiyo ndio hivyo.
Kuna lolote mmejifunza kutokana na mashindano yenyewe?
Ya, unajua kila unapoenda kushiriki au kwenda kushindana kwenye mashindano kama haya kuna kitu ambacho unaondoka nacho. Ukiangalia jinsi mashindano yalivyokuwepo, hasa msimu huu ukiangalia wenzetu Eritrea the way ambavyo wamefanya, nadhani ambacho kimemshangaza pia pale ambapo wamefika. Kwa hiyo ni mengi ya kujifunza ambayo tumeyapata kupitia mashindano haya.
Na wewe kiafya ulipata maumivu pale uwanjani, pengine mpaka sasa hali yako ikoje wakati huu unarejea kwenye timu yako kutimiza majukumu mengine, kombe la FA na ligi kuu?
Ya, namshukuru Mungu naendelea vizuri tangu nimepata jeraha na nawashukuru madaktari wameendelea kwa bega kwa bega na mimi kuendelea nazidi kuona hali yangu inazidi kutengamaa. Kwa hiyo pia namshukuru Mungu naendelea vizuri, bado naendelea na matibabu.
Ni rasmi sasa kwamba Kilimanjaro Stars baada ya kuondolewa kunako mashindano ya Challenge kule Uganda tayari wameshakwisha kurejea nchini, na safari hii ikiongozwa na wachezaji mbalimbali ambao ni wa klabu tofauti tofauti, lakini Simba nao wakiwa na wachezaji wao katika kikundi hilo, lakini wakipata pigo la kurejea na Aishi Salum Manula aliyekuwa goalkeeper wa timu hiyo ya Kilimanjaro Stars kutoka Tanzania bara, huku akiwa na majeraha. Kwa upande wa Simba hili ni pigo kubwa sana, hasa kuelekea kunako mchezo wa watani wa jadi unaopigwa Januari 4, lakini pia wanakabiliwa na michezo takribani minne kabla ya kufika kwenye mchezo huo. Baada ya hapo wanakabiliwa na mchezo wa FA dhidi ya AFC Arusha Football Club. Baada ya hapo wanakabiliwa na michezo mitatu ya ligi kuu Tanzania bara Lipuli tarehe 25 Disemba, lakini pia tarehe 28 wanakabiliwa na mchezo dhidi ya KMC, na baada ya hapo wanakabiliwa na mchezo dhidi yao pamoja na Ndanda Football Club ambayo iko na mchezo wa mwisho kwa tarehe 31 Disemba 2019. Baada ya hapo tasubiri ile pambano kubwa kuliko dhidi yao na Young Africans, ambako Young Africans wameonekana kujipanga zaidi licha ya changamoto kadhaa wa kadha, lakini yote hayo ni yale yanaendelea. Manula alipata majeraha akiwa na timu ya Kilimanjaro Stars ikiwa ni baada ya kwenye mchezo ya Uganda ambako timu ya taifa Tanzania, Tanzania bara Kilimanjaro Stars imerejea Tanzania mapema kabisa alasiri ya jana akitokea Uganda ambako wametokea kushiriki mashindano ya Challenge ambayo wamemaliza akiwa nafasi ya 4 baada ya kushindwa kufanya vizuri kunako nafasi ya tatu na kuweza kuondolewa na Kenya wakiweza kuchukua nafasi hiyo. Msafara timu hiyo umeondoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Entebbe Uganda muda wa saa 8 za mchana kwa ndege ya shirika la Uganda. Wachezaji na maofisa wa benchi la ufundi na viongozi wa timu hiyo waliondoka jijini Kampala ambako mashindano hayo yalifanyika mnamo saa 4 za asubuhi kuelekea Entebbe ambako iliwasili saa 5 dakika ya 15. Wenyeji Uganda walifanikiwa kuitwa ama kutoa ubingwa wa mashindano hayo baada ya kuichapa Eritrea mabao 3-0 katika mchezo wa finali uliofanyika kunako dimba la nyumbani kwao. Ikumbuke mashindano hayo ni moja kati ya chachu kubwa kwa bara la Afrika, haswa ukaribu wa nchi zetu hizi Afrika Mashariki na mengine mbalimbali. Kilimanjaro Stars ilipoteza mechi ya kuwania mshindi wa tatu baada ya kuchapwa mabao 2-1 dhidi ya Kenya ambao waliweza kuwaadhibu kwa mabao hayo. Wanarejea nchini kama alivyokujuza ni kwamba Manula alipanja kwa maana kwamba alipata majeraha eneo la usoni baada ya kuweza kugongana na mchezaji, lakini kubwa zaidi jingine ni kwamba wanaingia katika kipindi kigumu sasa Simba cha kuweza kuamua kwamba lazima iwe iwavyo, Beno Kakolanya akae golini, kwa maana kwamba hakuna option nyingine, kwa maana kwamba goalkeeper namba 1 Manula pamoja anayefuata Beno Kakolanya ambaye alisajiliwa na Simba akitokea ndani ya klabu ya Young Africans ambayo kwa kiasi kikubwa Walikuwa wameshindwana kwenye masuala ya kifedha na hivyo wakaamua kuweza kusitisha mkataba huo ambao kwa kiasi kikubwa kwa sasa tunashuhudia kuweza kuona pambano hili la watani wa jadi ambalo limekuwa na mvuta ni kuvute, Young Africans wakifanya sajili ama usajili tofauti tofauti kwa kipindi cha kipindi kifupi, kwa maana kwamba wanatarajia pia kusitisha ama kufikia mwisho siku ya Jumanne katika usajili wao huo ambao watakuwa tayari wanajihakikishia mazingira kwamba watakuwa wameshakamilisha kila kitu. Na haya anayasema Hassan Bumbuli ambaye alizungumza moja kwa moja kuhusiana na yale ambayo huenda sasa Young Africans wakawa kamili gado kuingia kambini kujipanga na mchezo huo wa watani wa jadi dhidi ya Simba utakaopigwa Januari 4. Unasubiriwa kwa hamu na ni moja kati ya pambano ambalo limeleta zaidi ratiba katikati, kwa maana kwamba kuweza kuleta hisia za mashabiki wa pande zote huku na kule, wote kwa kiasi kikubwa naamini masuala yamekaa vizuri kuendana na hichi ambacho kinachukua nafasi. Lakini kwingineko ni kwamba Simba walikuwa wakicheka sana mitaani, walikuwa wakidai wanaitaka Januari 4 iwe hata kesho tu, ila wavane na watani wao wa jadi Young Africans. Unajua kwa nini? Walikuwa wakiamini wamepiga goli nyingi sana hata wiki, hasa baada ya kusikia Sane Rikob pamoja na Juma Balinya waamua kumwaga zao ama kuondoka zao Young Africans. Walichekelea zaidi waliposikia Lamine Moro naye akatimkia kwao, wakajua wakikutana nao ingekuwa ni uchochoro na kuweza hata kurudi kile kipigo cha 5-0 cha mwaka 2012. Lakini hafla upepo umebadilika, na ndivyo ambavyo unaweza ukasema, na unaambiwa tayari Simba wameanza kuingia baridi baada ya matajiri wa Young Africans kuingilia kati. Kwanza wamemrejesha Lamine Moro, beki kisiki anayetengeneza ukuta wa chuma cha na mkongwe Kevin Patrick Yondani Cotton. Simba wanamjua nje ndani Yondan wanapocheza na beki matata kama Lamine Moro aliwahi kukipiga kwa muda pale Simba kipindi cha Sport Pesa na mashindano kadhaa ambao waliweza kuyashiriki. Ni kwamba kisha wakaanza kufanya fujo za kushusha mashine moja baada ya nyingine kuimarisha kikosi hicho na kuwapa presha Msimbazi. Hata hivyo unaambiwa Simba walikuwa wakicheka wakichekelea tumboni baada ya kuambiwa kuwa vifaa vyote vipya vinavyotoa Jangwani visingecheza pambano hilo Januari 4 mwakani, lakini shirikisho la soka la Tanzania TFF limekata mzizi wa fitina kwa kusisitiza kuwa mbona watacheza na hakuna tatizo. Mkurugenzi wa kamati ya mashindano ya TFF Salum Madadi ndiye aliyewapa mzuka Young Africans kwa kudai kuwa wachezaji wote waliosajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili wataruhusiwa kucheza wakati wowote ili mradi tu usajili wao uwe umekamilika inavyotakiwa. Dirisha la usajili lilofunguliwa Disemba 15 litafungwa Januari 15 mwakani, wakati mchezo kati ya Young Africans na Simba ukiwa Januari 4. Pia msimu ya nyuma, kabla ya wachezaji wapya kuanza kutumikia klabu zao, walitakiwa kusubiri kamati maalum ya kudhibitisha usajili wao, mchakato uliokuwa unafanyika mara baada ya dirisha la usajili kufungwa. Lakini Madadi amezungumza na vyombo vya habari na alilotaka kujua pia ukweli kuhusu usajili wa msimu huu utakavyokuwa. Amesema kuwa hakuna mchezaji yeyote atakayezuiwa kutumikia klabu yake mpya endapo usajili wake utakuwa umekamilika kwa kiasi kikubwa. Na mnukuu hapa Madadi anasema hakutakuwa na ulazima wa kusubiri dirisha la usajili lifungwe. Hapa kitu cha muhimu ni mchezaji kusikia ama kuhusika kwa kile ambacho anasikia, lakini kubwa zaidi anasema mchezaji husika usajili wake ukikamilika kwa kila kitu, muhimu ni kama ukikamilisha ataruhusiwa kucheza na klabu yake iliyomsajili mara moja. Alisisitiza Madadi kuhusiana na hilo. Ni kweli huko nyuma kulikuwa na ulazima kusubiri kamati ipitie usajili ama sajili zote, ili kwa sasa kutakuwa na mlolongo huo. Tumeamua kufanya hivyo kwa sababu ligi haitasimama wakati huu na usajili wa mechi zitaendelea na usajili pia utaendelea. Madadi amesema kitu muhimu ni klabu zote kuwa makini katika wakati huu wa usajili, hasa klabu inayotokea ama inayomtokea mchezaji na ile ambayo anayohamia kwa kiasi kikubwa, aina anakotokea na anakohamia. Watakamilisha hilo, watapitia na kutoa kibali cha mchezaji kuichezea timu yake endapo wataona amekidhi vigezo vyote. Lakini pia kauli hiyo Itapita ama inaipa mzuka Young Africans ambayo mpaka inafikia jana ishakuwa imesajili wachezaji watatu ambao ni washambuliaji Tarek Saif, Dimitri ama Ditra Munchimbi walio kulia au kuziba nafasi ya Juma Malinya kutoka Uganda, ya Isa Bigirimana kutoka Rwanda, Sane Yukobi kutoka Namibia, waliotimka kuondoka kabisa katika klabu hiyo. Lakini pia ilikuwa inamuongezea beki wa kushoto Dium Salehe alienda kuchukua nafasi ya Isa Muharami Marcelo alitolewa kwa mkopo katika moja ya klabu za ligi kuu. Lakini kubwa zaidi ikiwa ni kuhusiana na Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima. Hichi ndicho ambacho kwa kiasi kikubwa kimekuwa gumzo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ikiwa ni pamoja na upande wa pili wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao kwa kiasi kikubwa nao pia huenda wakawa ni jambo linalowazisha zaidi katika kuona ni kwa namna gani asija akatumika kama fimbo ya kuwaadhibu kunako mchezo wa tani wa jadi ambao utapigwa Januari 4 kama ninavyoendelea kukujuza. Endapo kauli hiyo ingekuwa kinyume, ingeharimu Young Africans kwa kukosa huduma ya washambuliaji wake watatu ambao tayari wameshatimka, huku wale wapya wakisubiri mpaka mwisho ni mwa dirisha la usajili kufungwa. Mbali na hao waliosajiliwa, pia Young Africans ipo kwenye mipango ya kusajili mashine nyingine ambazo kama zitatua Jangwani, Simba ijipange na tu katika mechi hiyo ya Januari 4, ikiwamo kiungo pia ambaye tayari ameshakwisha kutua Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, lakini pia kiungo mshambuliaji Luis Jose Miquissone Yipe Gima tayari ameshakwisha kutua, ambako beki Bakari Mwamnyeto naye wako kwenye mbio za kuweza kumhitaji, lakini bado wanaonekana Coastal Union wakiwa hawana mpango na Young Africans. Lakini kwa upande wa Tariq Saif, hili ni ingizo jipya Young Africans akitokea Misri, alitoka kwenda kucheza soka la kulipwa na sasa ameshatua nchini, na juzi alianza mazoezi kabla ya kuumia misuli, ikiwa ni siku chache tangu asaini mkataba wa miaka takribani miwili ambayo ndio aliopewa nafasi ya kuitumikia klabu hiyo. Tariq atakuwa ni tija katika kikosi cha Young Africans endapo atafanya vyema kama anavyofanya akiwa na Stand United, kisha biashara ya Mara hujui ama hajui kukata tamaa akiwa uwanjani, haogopi kuingia kichwa hata mguu, hata kwa kuingiza kichwa kwenye mguu wa mtu. Hivyo miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza jihadi sana na anajiamini zaidi, na huenda akawa msaada mkubwa kwa Young Africans kutokana na aina ya mabeki labda Simba alionao, lakini pia aina ya viungo Simba alionao, wakabaji na mengine mbalimbali. Mshambuliaji Dimitri Maditra Mchimbi, huyu ni zamani alikuwa Azam, alikuwa kwa mkopo Polisi Tanzania, tayari ameshamalizana na Young Africans. Usajili wa Nchimbi haujawafurahisha Polisi Tanzania kwa vile wanaona wamepokonywa kifaa muhimu katika kikosi chao, wakifichua kwamba walikuwa na mpango naye muda mrefu. Lakini Dream Online TV nafahamu kwamba polisi walikuwa wameshampa mkataba wa siri wa mwaka mmoja. Nchimbi anatua kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ya uhakika na anakuja kuziba nafasi ya Sadney Urikhob ambako tayari ameshakwisha kuondoka, akiwa pia ni miongoni mwa wachezaji aliyefanya vizuri kwa muda mfupi licha ya hayo yaliyofikia. Lakini Adum Saleh, beki mpya kushoto Young Africans, amesaini mkataba wa miaka miwili na akatambulishwa rasmi akitokea JKT Tanzania. Pia aliwahi kuitumikia Simba na Coastal Union. Anaingia Yanga kuimarisha beki ya kushoto kusaidiana na Muharram Isa Marcelo baada ya klabu hiyo kumkosa Haji Mwinyi Mngwali. Lakini pia Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, kiungo fundi wa mpira wa zamani Young Africans na Simba, ambaye tayari ameshakwisha kurejea Jangwani akitokea AS Kigali huko kwa Rwanda. Bilionea wa GSM Mohamed alihitaji huduma ya fundi huyo ya kibiashara ya jezi, akiwa ndio msambazaji na muuzaji wa jezi za timu hiyo. Pia kikosi chao kinahitaji mtu anayejua kupiga pasi za mabao. Tayari mabosi moja GSM ambaye alitarajiwa kuwa ama alikuwa Rwanda tayari wamemalizana tayari na Niyonzima na anatua nchini kuja kuanza majukumu rasmi. Lakini uhitajio wao wa Luis Jose Miquissone, nahodha huyu wa DR Congo ambaye mara ya mwisho kutua nchini aliwaumiza Simba katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika na kuwatupa nje sio tu bao bali aliwasumbua sana mabeki wekundu hawa Msimbazi Simba. Young Africans kupitia GSM ambao ndio wanaosimamia usajili huo wako katika hatua za mwisho kumleta nchini kujiunga na timu hiyo. Mapema Simba walitangulia kumpiga hesabu kabla ya Young Africans kuingilia kati na kufikia Mbali endapo atatua Jangwani huenda akaongeza nguvu zaidi kutokana na kasi yake na akili ya kufunga. Kwa sasa inaelezwa Simba wanataka kuweka kauzibe fulani wa mbebe wao. Lakini Yipe Jiaman ambaye GSM katika orodha ya mastrika ambao walikuwa wanatakiwa kushushwa Young Africans, alikuwepo huyu Ivory Coast na tayari ameshakwisha kutua ambako jamaa yupo ama alichezea pale Kenya Gor Mahia, na msimu huu ameshafunga mabao mawili katika ligi ya nchini humo na anaonekana kuwa miongoni mwa msaada mkubwa. Lakini Bakari Mwamnyeto ambaye beki huyu wa Kata Coastal Union na Taifa Stars naye yumo kati ya hesabu ya Young Africans, lakini Simba nao wanamtokea ama wanamtolea macho katika kuona kwa namna gani pia wanaweza wakapata saini yake katika kuhakikisha wanaongeza nguvu katika kikosi chao kwa kiasi kikubwa, ikiwa ni baada pia ya kusikia tetesi za kuondoka kwa Pascal Serge. Wao wanadaiwa kwamba kiwango chake kwa kiasi kikubwa kimeshuka kwenda na kile ambacho kimetajwa kwenye taarifa zetu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mkusanyiko wa kile ambacho tumekuletea, ambako mambo kwa sasa unaweza ukasema ndani ya kikosi cha Simba mambo ni moto of course, kwa sababu ndio inaweza kusema kwani muda wa maisha ya Pascal Serge Wawa kutoka Ivory Coast kuendelea kuwa katika kikosi hicho umeanza kuhesabika, ikiwa ni pamoja na ujio wa mchezaji Bakari Mwamnyeto Chuma. Wawa ambaye alijiunga na Simba mwanzoni mwa msimu uliopita na kuwa msimu huu ndio msimu yake ama msimu wake wa mwisho katika kikosi hicho. Alivyo uongozi wa timu hiyo tayari umeanza harakati za kusajili badala wake haraka iwezekanavyo. Habari ambazo tumezipokea na tumezipata ni kwamba uongozi tayari upo katika hatua za mwishoni kumalizana na beki wakati wa Coastal Union Tanga Bakari Mwamnyeto kama nilivyokuambia, na ambaye pia Young Africans inadaiwa kumwania huku wanamhitaji na huku wanamhitaji wamweka kati nani kufanikiwa kumsajili. Uongozi umefikia hatua hiyo baada ya kuanza kuona uwezo wa Pascal Serge wao unapungua kutokana na umri wake. Lakini haya ni ambayo yanajiri kwa kipindi hichi pia ambacho ni dirisha dogo la usajili ambalo limefanikiwa kufunguliwa Disemba 16 na litafungwa Januari 15. Tutashuhudia mengi sana mwaka huu na 2020 tutakuwa na mengi sana ya kuhadisia na kuyazungumza kwenye soka la Tanzania, haswa kwenye sajili ambazo zimefanyika, lakini pia mafanikio ambayo watayapata baadhi ya wachezaji ambao wamepata nafasi ya kuweza kurejea akiwemo Haruna Kizima na Fadhili Nyozi. Lakini upande wa pili wa Simba akitajwa kuweza kurejea Shiza Ramadhani Yahya Kichia anacheza pako kule nchini Misri na mengine mbalimbali. Lakini pia kuumia kwa Manula kama alivyokuambia ni pigo kwa upande wa Simba kwa sababu hawajui nani wa uhakika wa kusimama golini. Beno Kakolanya nafasi anayo sasa kuweza kudhihirisha umwamba, lakini pia kumdhihirishia mwalimu mpya Van Broek ambaye bado hajajua nani ni nani ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo nafasi ya kuweza kuprove kile ambacho huenda kikawa sahihi sasa kuelekea kunako michezo mbalimbali ambayo huenda akawa anapata nafasi ya uhakika zaidi ya hata Aishi Salum Manula, kwa sababu kikosi ni kama kinapangwa tena upya licha ya Suleimani Matola kuwepo kocha msaidizi, lakini ni kama wanaanza upya tena kukipanga kikosi hicho mwanzo mwisho, na tutashuhudia mabadiliko kadhaa wa kadha pia kwenye kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni pamoja na safu ya ulinzi, viungo, lakini pia eneo la ushambuliaji, ikiwa amepewa siku 14 yani wiki mbili kuweza kuhakikisha kwamba anapata mapungufu na kuweza kuyapeleka kwenye bodi kujadili na kujua nani anunuliwe ama mchezaji gani asajiliwe kwenye milioni 76 zilizotajwa kwamba ziko mezani tayari katika kuhakikisha kwamba Simba anafanya sajili ambao mpaka sasa hawajaonyesha cheche wala mbwembwe yoyote kwa mchezaji yoyote yule, na tunashuhudia pia haya yakichukua nafasi. Tuseme pole Aishi Salum Manula, lakini pia tunahakikisha kwamba tunakuombea, lakini pia uta recover mapema, na naamini ndicho ambacho kitakuwa kwa wana Simba wengi wakikombea. Lakini pambano la watani wa jadi hati hati kulicheza, haya ndo ambayo tunaweza tukayasema. Mimi naitwa Kevin Novati. Karibu wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai katika taarifa zetu mbalimbali. Hakikisha una subscribe, baada hapo bonyeza alama ya kengele, ukiacha maoni yako nami niko tayari kuweza kuyasoma. Nikwambia salamu alaikum.
Nimeweza kurejea salama nchini kwetu Tanzania. Lakini pili, kizungumzie mashindano. Kweli mashindano yalikuwa magumu, yalikuwa na ushindani kama mlivyoona, lakini tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, tumeweza kupambana tulivyoweza na tumeweza kufika mpaka hatua ya nusu finali, na kwa bahati mbaya tumeweza kutolewa na wenyeji wetu Uganda, mechi ya nusu finali na kuweza kucheza mshindi wa tatu, na pia bahati mbaya tukaweza kufungwa mechi ya mshindi wa tatu na kuwa washindi wa nne wa mashindano. Kwa hiyo kwa kiujumla lengo letu lilikuwa kuchukua ubingwa na tumekosa kile ambacho tulichotarajia, lakini pia kwa hiki tulichokipata tunasema sio mbaya, kwa sababu hata ukiangalia mara ya mwisho timu yetu kufika hapa tulikofika ilikuwa Kama 2013 kama sikosei, kama rekodi iko vizuri, lakini kwa hiyo ndio hivyo.
Kuna lolote mmejifunza kutokana na mashindano yenyewe?
Ya, unajua kila unapoenda kushiriki au kwenda kushindana kwenye mashindano kama haya kuna kitu ambacho unaondoka nacho. Ukiangalia jinsi mashindano yalivyokuwepo, hasa msimu huu ukiangalia wenzetu Eritrea the way ambavyo wamefanya, nadhani ambacho kimeshangaza pia pale ambapo wamefika. Kwa hiyo ni mengi ya kujifunza ambayo tumeyapata kupitia mashindano haya.
Na wewe kiafya ulipata maumivu pale uwanjani, pengine mpaka sasa hali yako ikoje wakati huu unarejea kwenye timu yako kutimiza majukumu mengine, kombe la FA na ligi kuu?
Ya, namshukuru Mungu naendelea vizuri tangu nimepata jeraha na nawashukuru madaktari wameendelea kwa bega kwa bega na mimi kuendelea nazidi kuona hali yangu inazidi kutengamaa. Kwa hiyo pia namshukuru Mungu naendelea vizuri, bado naendelea na matibabu.